Kwa wakati huu nafasi zilizokuwepo ni nafasi za kuweza kufanya application katika vyuo mbalimbali, lakini kitu ambacho naweza kushauri kabla hujaanza application yoyote katika chuo chochote, zingatia umesoma TCU guidebook ya mwaka huu wa 2025 2026 ili kuepuka makosa ambayo yanaweza kujitokeza hapo mbele. Hakikisha umesoma vigezo vyote, lakini pia hakikisha umesoma vigezo vya chuo ambacho unataka kwenda, na hakikisha kabla hujaanza kufanya application ya chuo chochote umeshaandaa kozi ambazo unataka kwenda kusoma katika chuo hicho. Let's go. Tuanze katika video hii ya leo ambapo nitakwenda kukuonyesha sasa namna ya kuweza kufanya online application katika chuo hiki cha Muhimbili University of Health and Allied Science. Sasa link yake nimekuwekea katika description ya video hii ili uweze kufanya application katika chuo hichi. Sasa nitakwenda kuonyesha hatua ambazo unatakiwa kuzifuata wakati wa kwenda kufanya application hii. Deadline ni Agosti 10, 2025 for diploma round ya kwanza, alafu pia ni Agosti 10, 2025 for bachelor round ya kwanza. Kwa hiyo round ya kwanza itaisha tarehe 10 mwezi wa 8 kwa diploma pamoja na bachelor. Utaklik katika sehemu hii hapa ili uweze kuanza application yako. Taizoom kidogo hapa ili tuweze kwenda pamoja. Okay. Sasa hapa kama jinsi ambavyo unavyoona, important note ni hizi hapa ambazo unatakiwa uzifuate. Cha kwanza, Form 4 index number must be the same as in Form 4 certificate. Hakikisha namba yako ya Form 4 utakayojaza katika system hii imelingana na namba yako ya Form 4 iliyopo katika cheti chako cha kidato cha 4. Lakini cha pili, your name must be the same as in the Form 4 certificate. Jina lako, jina utakaloandika katika mfumo huu, hakikisha umeandika jina linalofanana au jina lililopo katika cheti chako cha kidato cha 4. Na cha tatu, tarehe yako ya kuzaliwa lazima iwe sawa na tarehe iliyopo katika cheti chako cha kuzaliwa. Failure to do any of the above, your application will be disqualified. Kwa ukifeli kufuata kanuni mojawapo kati ya hizo tatu zilizopo hapo juu, application yako haitazingatiwa. Na make sure application type and the entry type are correct before submit form in the right side because you will not be able to start any new application. Alafu once form 4 index number registered, you will not be able to change. Kwa utakapoandika au utakapoisajili namba yako ya kidato cha 4, hautakuwa na uwezo tena wa kuibadilisha. Kwa hiyo hakikisha namba yako unaoandika ni namba sahihi. Na baada ya pale, application fee must be paid within 4 days from the first day of filling an application. Otherwise your account will be deleted permanently. Kwa hiyo utakapo register account yako hakikisha ndani ya siku 4 unalipa application fee. Na make sure you read admission requirement before selecting or choosing any program. Hakikisha pia umesoma admission requirement kabla ya kuchagua program ya aina yoyote ile. Sasa tutaingia moja kwa moja katika system ya kuweza kufanya application kama jinsi ambavyo unavyoona system hii. Please select correct option below. Application type, utachagua application type. Okay, kwa tutaenda hapa sasa kuchagua application type, utabonyeza katika sehemu hii uchague kama unafanya diploma au kama unafanya degree au bachelor. Tufanye degree au bachelor, utaselect, alafu utaambiwa have you completed O level, utaselect hapa yes. Then ukisha complete itakuja fomu hii kama jinsi ambavyo unavyoona. Utaambiwa where did you complete your O level, utaselect hapa kama ni NECTA Tanzania, non NECTA foreign, NECTA Tanzania before 1988. Kwa hiyo utachagua NECTA Tanzania namna hii, na baada ya kuchagua NECTA Tanzania, hapa chini utaambiwa entry category or highest level of education. Utachagua highest level of education ambayo uko nayo. Kwa utaselect hapa mode kama ni form 6, kama ni diploma au kama ni degree. Highest level maana yake ni sehemu ulipofika, kwa utachagua hii form 6. Alafu baada ya hapo sasa utaambiwa uingize index number ya form 4. Utaambiwa uingize index number ya form 4. Kwa hiyo utakuja katika sehemu hii ya form 4 index number. Sehemu hii utaweza kujaza index number yako ya kidato cha 4. Utaingiza namba yako ya kidato cha 4 hapa. Please write first sitting form form 4 indexed NECTA format. Utaandika namba yako ya kidato cha 4 kama jinsi ambavyo inavyoonekana hapo. Alafu for non NECTA format yake ni iko hapo. Kwa mfano labda niweke hii, alafu utabonyeza next step. Ukibonyeza next step Hakikisha namba yako ni sahihi. Hakikisha namba unayoweka hapo ni sahihi. The index number field must contain a valid index number. Okay. Kwa hiyo hakikisha namba unayoweka ni namba ambayo ni sahihi. Okay. Let's say this one, alafu click next. Baada ya kubonyeza next, utaweza kuona data zako au taarifa zako pale. Kwa hakikisha taarifa zako zilizokuwepo pale ni sahihi. Then baada ya hapo sasa utakuja hapa chini utaambiwa do you have any other form 4 index number? Unayo namba nyingine ya form 4? Kama ni no, unabonyeza no. Alafu do you have form 6 index number? Utachagua hapa ni yes. Kwa hiyo utaandika first sitting index number. Kama mara ya kwanza utaweka namba yako ya kidato cha sita hapa, utaijaza namba yako ya kidato cha sita hapo. Alafu baada ya hapo sasa utakuja do you have AVN number for diploma? Kama hauna namba ya diploma utaandika no. Na baada ya hapo sasa, please review the information above if they are correct and press proceed to continue or cancel to change it. Kwa hiyo ukishahakikisha namba yako ulioweka hapo ni sahihi, utakuja utabonyeza neno proceed na hatua zingine za application zitafuata. Ukishakamilisha kufanya application yako hapo, utaenda moja kwa moja katika sehemu ya kulogin. Utaenda moja kwa moja katika sehemu ya kulogin katika akaunti yako. Okay. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya application yako kule, utakuja sehemu hii ya kulogin, utaweka username uliojaza kule, utaweka na password uliojaza kule. Baada ya hapo utaweza kulogin katika akaunti yako hapo na utaweza kukamilisha application yako vizuri. Asanteni na karibuni. Kama ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe na kulike katika channel hii. Asante na karibu.